Unanitazama na mtu yote popote ulipo, nataka tuzungumze kipengele cha muhimu sana kwenye maisha yetu.
Mm.
Kipengele hiki ni umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho.
Mm.
Kwa nini baba wa kiroho? Kwa nini tunapaswa kuwa na baba wa kiroho kwenye maisha yetu?
Ndio.
Okay, labda mimi nitoe tu historia fupi kidogo au ushuhuda mfupi kidogo kuhusiana na maisha yangu.
Mm.
Mimi nimemjua Yesu nikiwa na miaka 6. Nimetumika sana kwenye madhabahu nyingi, lakini madhabahu ya mwisho iliyokuwepo ni kwa sababu Mungu aliniambia niende pale. After there akaniambia kwa wakati wangu nitakutoa hapo ili ukanitumikie. Wakati nasubiri ule wakati ulipofika, Mungu aliniagiza niende kwa Prophet David Richard.
Ndio.
Kwa kweli nilikuwa simfahamu, nasema mbele za Mungu aliye hai. Nilikuwa simfahamu, ila nilimfahamu kwenye maombi. Wakati anamwambia Mungu niko tayari, kwa sababu aliniambia muda umefika wa kile nilichokueleza.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia Mungu niko tayari, nifanye kitu gani? Akaniambia nenda kwa nabii wangu Prophet David Richard.
Mm.
Nikamwambia Bwana simfahamu. Akaniambia utamfahamu, utakwenda na atakwambia ya kupasayo kufanya.
Mm. Mm.
Na wakati niko njiani niko na Prof, na Apostle Kevi hapo, maana sikumwambia chochote. Niko Arusha nikafunga safari kwenda Dar es Salaam.
Mm.
Ndio.
Njiani nasikia kitu kinaniambia atakuwa baba yako wa kiroho.
Mm.
Na nilipofika pale nilisema moja kwa moja nimekuja kwa baba yangu wa kiroho. Let me tell you, kuna utata mkubwa sana unaendelea katika mwili wa Kristo kwamba Yesu alisema tusiite mtu yoyote duniani baba
Mm.
Baba. Mm. Mm.
isipokuwa Baba wa mbinguni. Na ni kweli maandiko yanasema hivyo, hasa kwenye Biblia ya Kiswahili kama ilivyoandikwa. Mimi nataka kuzungumza kitu kimoja. Jana wakati namuuliza babangu swali, aliniambia Yesu alikuwa anazungumza lugha nyingi.
Mm.
Kwa nini hakuongea Kiswahili? Kwa nini hakuongea Kimasai?
Mm.
Lakini zote anazifahamu.
Mm.
Issue inakuja, tufuatilie origin Bible inazungumza nini kwa habari ya Yesu alipokuwa anasema baba, alikuwa anamaanisha kitu gani?
Mm.
Ukija kwenye origin Bible inazungumza habari za Abba, sio baba.
Mm.
Source.
Source, the source,
Chanzo.
Mm.
chanzo cha uhai wetu, chanzo cha sisi kutokea duniani kinaitwa Abba.
Mm. Mm.
Yesu alisema usiite mtu yoyote duniani Abba.
Na pastor, mtu akisema kwa mfano, akasema tusimuite mtu baba. Baba yako aliyokuzaa unamuhitaji.
Mhm. Mhm.
Atakuwa anamuita Chali.
Tuendelee.
Bwana asifiwe sana. Kama mimi natokana na mwanadamu ambaye ninamuita baba.
Na Yesu amesema kama tukikubaliana Waswahili wanavyosema kwamba lile andiko liko kama lilivyo, kwamba usimuite mtu baba, meaning sio baba baba.
Mm. Mm.
The word baba ni baba.
Mm. Yeah.
Baba yoyote.
Yes.
So hata wazazi sisi wote tuna dhambi basi ya kuita wazazi wetu baba.
Msimuite baba. Msimuite baba. Mhm. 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 Mhm.
Which doesn't make sense.
Yeah.
Mimi nachotaka kusema ni hivi.
Mm.
Sizungumzi na wewe kwa namna ya kukushawishi au kwa namna ya maneno ya kibinadamu, ila katika roho, kwa namna ya Roho Mtakatifu, kwamba hata mimi lilinisumbua.
Mm. Mm.
Inawezekana vipi mimi nisimwite baba yangu aliyenizaa baba? Sasa namuitaje? How do I address my father?
Mm.
Kwa sababu kama amenizaa napaswa nimwite baba, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, nani aliyetuzaa katika roho? Ni Kristo Yesu Bwana.
Mm.
Mm.
Tunapaswa kumhitaji yeye. Tofauti yake na mwanadamu ni kitu kimoja. Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika roho, aliyetuzaa sisi katika roho.
Mm. Mm.
Roho ina chanzo chake,
Mm.
Source.
source ya rohoni.
Mm.
Maana watu wanatazama mwilini. Mwilini tuna wanadamu wametuzaa, tuna Adam na Eve, ndo tunawaita baba zetu, si ndio?
Mm.
Walituzaa katika mwili. Hiyo ndo tofauti. Katika mwili tutawaita baba, lakini katika roho ni Abba, Father. Yeye baba yetu tunamuita chanzo cha uhai wetu, manake yeye ni Abba, na hatuwezi kumbatiza wa mwilini kuwa baba.
Mm.
Okay, huyu ninayesema mimi ni baba anayekuongoza na kukulea na kukusaidia kwenye masuala ya kiroho.
Mm.
Mm.
Kupitia yeye ulimjua Kristo.
Mm.
Lakini sio hivyo tu, baba huambatana na neema fulani au utambulisho fulani.
Mm. Mm. Mm.
Roho iliyokuwa juu ya Eliya ilienda juu ya Elisha
Mm.
Bila longolongo.
Mm.
bila chenga.
Bila chenga.
Elisha kwa kuitumikia ile neema iliyokuwa juu ya Eliya alipokea zaidi maradufu roho iliyokuwa juu ya Elisha, ya Eliya.
Yes. Alabozaria. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza?
Amen.
Unanielewa? Kipawa kilichokuwa juu ya yule mtumishi wa Mungu Eliya kilienda juu ya Elisha, na wana wa manabii wakasema roho ya Eliya iko juu ya roho ya Elisha.
Mm.
Manifestation ya kwanza ni ile manto na ngoja niongee hapo kitu. Watu wanasema aliangukiwa na vazi la Elisha, that is true. Lakini mimi nasema alipokea manto ya Elisha, ya Eliya. Kwa sababu Eliya alikuwa na vazi lake na hilo ndilo alilomrushia wakati alipomkuta analima na zile ng'ombe za babake.
Yeye.
Mm.
Wakati Mungu amemwita akamwambia nenda.
Alichukua. Yeah. Yesu mwenyewe alikuwa anatembea na manto, na this is manto. Akamrushia.
Mm.
Alipomrushia roho yake akasema, Baba niache Bwana nikaage nyumbani na ndugu zangu kisha nije.
Mm.
Elisha alikuwa anaelewa nini maana ya manto.
Mm. Mm. Nini maana hii? Yeah.
Alivyoona imeanguka chini, mtu mwingine angeliokota na kumrudishia kwamba samahani, umeangusha vazi lako,
Akamrudishia.
Umeangusha hii
ila kumbe spiritually ina maana kubwa sana.
Mm.
ina maana kubwa sana.
Mm.
Akamwambia naomba nikaage kisha nije nikutumikie. Lakini wakati Eliya anaondoka, Biblia inasema Eliya alimuona, maana kama singemwona, maana ilikuwa ni makubaliano.
Mm. Mm.
Ukiniona mimi natolea mbele yako, hicho ulichokiomba utakipata.
Mm.
Kwa hiyo alimuona, na wakati anadua what happened, kilichotokea kwamba gari la Israel
Mm.
Na farasi wake.
na farasi wake, maana yake aliona what nini kilitokea. Yule jamaa, I want to let me tell you, hakuona katika macho ya binadamu,
Yeah. Yeah.
It was in the spirit.
aliona katika roho.
Yeah.
Kwa neema ile ya kutumikia. Haiwezekani ukae chini ya apostle ukaacha kuwa apostle.
Yeah.
Haiwezekani uwe chini ya mchungaji ukaacha kuwa mchungaji.
Kama sana.
Mbona watu wengi sana ni rahisi kusema babangu fulani mchungaji fulani, babangu mwinjilisti fulani, lakini prophet leharabasata. Let me tell you, Agano la Kale, Agano Jipya, huduma ya kwanza kwanza duniani ni ya kinabii.
Mm. Yes.
Ilianza na Mungu mwenyewe.
The prophetic.
It's true.
Kama Mungu ni baba yetu ambaye ameanzisha unabii duniani, what about me? Kwa nini sio prophet?
Mm, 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 mm,
Kabisa.
Kuna umuhimu wa kutambua neema anayotembea nayo baba yako, kwa sababu nyuma ya babako kuna agano.
mm,
Nyuma ya Ibrahim kulikuwa kuna agano. Agano lile limekuwa milele kwa Israel.
mm, mm,
Israeli leo muulize, nenda Yesu mwenyewe alijikuta kwenye wakati mgumu, wakati anazungumza habari za Ibrahim.
mm,
Anasema baba yetu tunayemjua ni Ibrahim.
mm, mm,
Umeelewa ninachozungumza?
mm,
Israeli walimezeshwa, waliishi agano la baba yao.
mm,
Even today.
Mpaka leo
Ngoja nikwambie, babako kama ana agano, wewe una agano. Ndio maana hata katika hali ya kibinadamu unashangaa ugonjwa uliomuuma baba yako kama hujakaa sasa unakuua na wewe.
mm,
Why?
unakufuata naye.
Unafuata nini?
mm, mm.
Kuna kitu unaangalia kwenye familia, unalocate ile familia.
A covenant.
Yes.
Kuna uzao wa kinabii kama ilivyo uzao wa kina Malisa, kuna uzao wa kinabii.
Yes. Mm.
Uzao wa kinabii ulianza na nabii. That is my father.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Leharabosa.
Hallelujah.
Lerabosata.
Kevin, hebu tupe neno kidogo.
Hallelujah.
Leraboseta.
Pastor ameongea mambo mengi. Nataka tu nikazie hapo kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kwa kanisa la sasa cooperate.
Ndio. Ndio.
Kwa nini kanisa la sasa linashindwa cooperate inavyotakiwa? Kwa sababu hawajatambua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kusubmit chini ya mafuta, chini ya baba yako. Ni muhimu sana kutambua, lazima uwe na mwamvuli.
Ndio.
Labda nitoe mfano tu mmoja. Mimi ilikuwa ni ngumu sana kwangu, yaani kwenye hilo swala la calling mtu baba, sababu na mimi nimekuwa nikiambiwa usimwite mtu baba duniani, mwite mtumishi, usimwite baba.
Ndio. Baba, mwite mtumishi. Ndio.
Mtumishi wa Mungu.
Lakini nilipokuja kuijua kweli, nilipo submit nikasema sasa, Prophet David Richard, wewe ni baba yangu.
Ndio.
Nilipotamka tu hivyo, access ndio ikafunguliwa, mambo ndo yakaanza.
Mambo yakaanza.
Hela zikaja.
Na nakumbuka siku moja nafikiri ilikuwa ni uthibitisho wa hicho kitu wakati na pastor hapa akiwa anafundisha pia huko kwenye Angels of God ya Arusha.
Ndio. Ndio.
Siku moja nikiwa nyumbani usiku naomba, ilikuwa majira ya saa 8 usiku, na nikakumbuka wakati tunaendelea kuomba nikasikia in my spirit kwamba I have to go kwenye nyumba ya mtoto wetu mmoja.
Ndio. Ndio.
Natakiwa kwenda. Nikakumbuka tukiwa tunatoka Dar es Salaam, baba yetu alisema, Lamueli, kuanzia leo utaoperate na hawa viumbe.
Ndio. Na watu.
I love you.
Unaona? So nikakumbuka hivi nikamwambia, okay. Nikamwambia Lamueli, na ilikuwa medoa sasa, nikajua majira haya tayari Manueli yuko hapa.
Ndio.
Nikamwambia Lamueli na Manueli, dakika hii.
Sasa kwa mtu ambao haya majina unayo, unajua kuna mtu ushampoteza. Sasa hapo unaongea nini? Unaongea lugha gani mtu?
Hao ni angels.
Ni malaika wa Bwana.
Hao ni malaika wa Bwana.
Tuendelee.
So nikamwambia sasa, nikamwambia Lamueli, tangu fungua njia, nataka twende kwenye hiyo nyumba ya mtoto wetu fulani. Siwezi kumtaja hapa. Nikamwambia twende kwenye nyumba ya mtoto wetu fulani. Ghafla nikajikuta niko kwenye hiyo nyumba. Pa! Nimefika kwenye hiyo nyumba.
Ukiuliza imekuwaje, hamna formula.
Yaani hamna formula, nikajikuta niko kwenye hiyo nyumba, pap, niko hapa. Nazunguka hivi naangalia kwenye dirisha, sikujua kama kumbe hapo ndo anapolalaga. Nimesimama kwenye dirisha nikakutana na bonge la likiumbe limesimama pale. Kumbe lile likiumbe ilikuwa imeshushwa moja la likiumbe fulani hapo.
Ndio.
Vitu vilikuwa vyendi. Na yeye kumbe muda huo ameamka, anaona mtu amesimama dirishani.
Ndio.
Akawa anaomba, anajitahidi kuomba yani, lakini ilikuwepo pale.
Kwa kuna roho chafu ilikuwepo pale. Ndio.
So baada hapo nikamwambia Manuel, unafanya nini? Maliza kazi. Within a second ile kitu haikaonekana.
Haikuonekana tena.
Haikuonekana tena. Asubuhi nampigia simu, naambia usiku mida ya saa 9 nilikuja nyumbani kwako nikutembelea.
Nilikutembelea.
Akaanza, ulinitembeleaje? Nikamwambia dirishani kwako palikuwa na nje. Akaambia ni kweli, muda huo nilikuwa nimeamka kuomba na nikakutana na hiyo kitu. Nikamwambia kwa nini ilitokea hivi? Kwa sababu yule aliamua kusubmit kwamba angels of God, Malisa ni baba yangu wa kiroho.
Ndio.
Kwa hiyo sasa baada ya tukio kutokea nikaja kushtua na kwamba yeye mtoto wenu kule kuna issue kule.
Kuna issue. Kwa hiyo umemcover in the spirit.
Nimemcover kwa maana baba, kazi ya baba yeye anasimama kukuprotect, kukulinda hata pale ambapo yeah.
Hata pale ambapo hujiwezi wala huna uelewa kabisa.
Ngoja niseme kitu hapa. Vitu vitakavyokuonyesha kwamba uko chini ya under submission ya baba wa kiroho. Jambo la kwanza, vita yoyote sio ya kwako.
Kabisa.
Struggle ni sio ya kwako. Umenielewa? Agano liloingia nalo Mungu na Ibrahim, alimwambia uzao wako utatambulika dunia nzima.
Ndio.
Angalia popote Muisraeli anasema mimi ni Muisraeli. Watu wote watasema umebarikiwa.
Anakubali.
Umebarikiwa, umebarikiwa. Let me tell you, kuna watu wananiambia prophet kwamba nilikuwa nimelala usiku na pambana vita, ghafla nikakuona ukipambana.
Ndio.
Ukipambana, mimi sijaomba. Niko kwangu nimelala na mke wangu vizuri tu. Sijaomba. Lakini mtu ananiona kwenye vision na pambana vita.
Kasa la
Unapigana vita.
Hiyo ni sign ya pili kwamba uko chini ya baba. Mimi mwenyewe nimekuwa nikitembelewa na babangu kwenye maono.
Ndio.
Na wakati mwingine naambia baba, kuna kitu nimeona, hii kitu imekuwa. Anaambia, son, jana nimeona wanajeshi wawili wamekuja wanapambana. Sasa naweza nikaelewa kwamba kumbe ulichokiona Roho Bwana aliniambia na alinionyesha na akaniambia exactly jinsi alivyokuwa anaonekana kwenye maono.
Ndio.
Na nikamwambia ni kweli baba, nilivyokuwa nakuona ulikuwa ufanye chochote, ila mimi na minister Hosea tulikuwa tunapambana hiyo vita.
Ndio. Ndio.
Na for the first time nikamwona malaika alias anaitwa Sron
Astronomer.
anaelea juu akipambana. Mimi nimechoropoka katika ile maono, nasema kama mimi ni mtoto wa kiroho wa Prophet David Richard, yule malaika akawa kama mtu uliounguza gazeti. Alikutana na kitu ambacho siwezi kukielezea katika hali ya kibinadamu, mwanadamu kanielewa.
Ndio.
So nilipotamka vile nikasema kama mimi ni mtoto wa kiroho wa David Richard, katika jina la Yesu, yule malaika akawa kama vile amepigwa na moto ambao siwezi kuueleza, na akawa ameungua kama mtu uliounguza gazeti. Unajua kinachotokea.
Ndio.
So hiyo ni symbol nyingine ambayo itakuonyesha kwamba uko chini ya baba kiroho. Lakini vitu utakavyovifanya kwa sababu ya agano ambalo babako ameliingia. Kwa mfano, mwaka huu kwetu sisi Tuna neno limetoka kwa Baba linasema ni unusual event.
Unusual event.
Ni mwaka wa unusual event.
Mm.
Ukishajua namna ya kutembea katika majira yanayotamkwa kwenye madhabahu uliyo submit,
Ndio.
Mm.
ndoto yako.
Mm. Mm.
Unaangalia mwezi huu Mungu anasema kitu gani?
Nasema nini?
Mm.
Kwenye madhabahu neno gani limetamkwa? Ni mwezi wa provision.
Mm.
Ndio.
Mm.
Mungu ana provide kwa ajili yetu.
Ndio.
Unaenda tu kwenye mambo simple. Mimi ni mtoto wa mtu fulani, Baba nimesimama mbele zako.
Ndio.
Mm.
Kama neno lako lilivyosema kwamba mwezi huu Mungu ni Mungu mpaji.
Ndio.
Mm.
Nina 1 2 3 4 5. Angels of God.
Mm. Yes.
Hautumii nguvu nyingi.
Mm.
Baba, ngoja nikupe confirmation ya leo asubuhi.
Ndio.
Nimeenda kwenye poto. Jana imewekwa wakfu madhabahu.
Ndio.
Mm.
Nikapiga pale nikasema magoti, nikasema Mungu, kuanzia hii madhabahu imewekwa wakfu.
Mm.
Sijawahi omba lolote, leo naomba.
Ndio.
Mm.
Cha kwanza, kabla babangu hajaondoka Arusha, naomba unishangaze.
Mm. Mm. Mm.
Na nikakumbuka neno ambalo baba alikuwa analisema mwaka huu Januari, siku ya kwanza ya mwaka, alikuwa Serena Hotel.
Mm. Mm. Mm.
Akasema, sema hivi, Mungu, kama hujashangaza maadui zangu, nishangaze mimi
Na mimi pia.
Nishangaze kwanza mimi 2021.
kwanza 2021.
Yes.
Nikakumbuka leo nasema cha kwanza napiga magoti. Mungu, naomba unishangaze kabla babangu hajaondoka.
Mm. Mm.
Nakuja kumsalimia babangu ameniachia saa jamani, angalia hii saa.
Ah!
Very expensive reality. Yaani Mungu amenianzishia titi for tat. Unaweza ukaiona, eh? Na kingine ambacho siwezi kukwambia.
Mungu ni mwaminifu.
My good, my God, my God. Kwangu mimi nataka nikwambie sio jambo dogo.
Yeah.
I want to tell you, sisi ni vijana, vijana wanapenda kupendeza.
Mm.
Vijana, mtu kukupa kitu.
Mm. Mm.
Nilikuwa nawaza nasema hivi, kama babangu anaweza kunipa kitu kama hiki, that means kuna siku anaweza niambia, Marisa, Mungu amenibariki Mercedes Benz 5,
Mm. Mm. Mm.
Chukua na wewe hapo.
Mm. Mm.
chagua ile pale.
Mm.
Chagua unayotaka mwanangu.
Mm. Mm.
Kama unajua tunaangaliwa kwa vitu vidogo sana, lakini Mungu anachokiangalia ni focus yako.
Mm. Yes.
Let me tell you, ondoka kwenye mazoea, ondoka kwenye desturi, ondoka kwenye udini, njoo kwenye reality, kwenye room ya Roho Mtakatifu,
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
angelic network, alafu u experience the real, sijui nisemaje, ukweli wa neno la Mungu kwenye maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Maana Mungu akuteletee kitu kingine isipokuwa neno lake only.
Mm.
Ukijua kusubmit kwa watu ambao wanamjua Kristo Yesu Bwana, wanao experience ule uungu jinsi ulivyo, maisha yako lazima yabadilike 100%.
Mm. Mm. Yes.
Mimi nikiwa mmoja wapo.
Amen.
I'm not struggling anymore.
Yeah.
Maisha yangu yanaenda hivi.
Yeah.
Kuna watu hawezi kunielewa.
Mm.
Nitembelee na Bruce, nitembelee. Uje uone neema ya Mungu.
Hallelujah.
Baada ya kusubmit, nimekubali.
Mm.
Ndio, nataka nikwambie babako hawezi kukuelewa, mjomba hawezi kukuelewa, marafiki uliokuwa nao, lakini nataka nikwambie anaitwa ni mmoja kati ya wengi.
Yeah. Mm.
Acha kusikiliza maneno ya watu, sikiliza neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Ukijua kusikia sauti ya Bwana itakuconnect kwa mtu ambaye ni sahihi.
Yes.
Mtu aliye sahihi ana neema isiyokuwa ya kawaida, na chanzo cha everything ni Kristo Yesu Bwana ambaye ndio agano letu.
Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Oh my goodness. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Dadi karibu.
Amezungumza tena, ameongeza mambo mengi mazito na mazito na mazito, ambacho tu nataka ni kushauri mwana wa Mungu na mtu wa Mungu kwamba it's time na ni wakati sasa. Tambua kwamba kuna neema inatembea sasa, na lazima tu ujue kwamba nguvu ambayo inaoperate kwa baba yako ndio nguvu utakaotembea nayo, ndio power utakaotembea nayo.
Amen. Oh.
So usipo submit kwa baba yako, lazima ujue vile viumbe vitakuonea tu. Vile viumbe hao fallen angels, hao malaika walioasi watakuonea tu. Kwa nini? Kwa sababu haupo kwenye agano. Maana usipokuwa na baba, maana baba yako ana agano.
Hapo
Kwa nini Biblia inasema kwamba Yakobo akiwa anaenda kwa mjomba wake Labani, ilipofika majira ya jioni, Biblia inasema kwamba katika ile hali ya uchovu akajiegesha kwenye jiwe, akalala usingizi.
Ndio. Kalala.
Alipolala mahali pale alikuwa amelala akaona maono kwamba ni lapa kwa na lango, malaika wanapanda na kushuka. Kwa maana lile eneo ni eneo ambalo babu yake Ibrahim aliinua madhabahu mahali pale.
Ibrahim aliinua madhabahu.
Kwa maana Ibrahim kwa sababu alikuwa na agano na Isaka akawa na agano.
Na Yakobo naye akawa na agano
Na Yakobo naye akawa na agano. Sasa usipokuwa na agano, yani usipokuwa na baba, lazima ujue utaoperate nje ya agano.
nje ya agano.
So ili uweze kuwa mbabe kwenye ulimwengu wa roho na uweze kuwa na nasema nawezaje ku access kwenye ulimwengu wa roho? Na sio kufunga na kuomba. Utafunga siku 40, siku 100, siku 300, miaka miwili, utafunga sana, lakini hautapata access ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kujua mambo mengi yaliyofichika kwenye ulimwengu wa roho kama hautatambua kwamba kuna mtu lazima usubmit chini yake. Utakapo akitamka neno moja tu, umepata access ya kuoperate kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo niseme tu ni majira na ni wakati, kubali, submit ili Mungu aanze kuoperate na wewe.
Na kuna kitu kinaitwa watu ambao wanashindwa kuelewa. Kuna tofauti kati ya wana na washirika. Wengi ni washirika makanisani, wachache ni wana. Kuna benefits kwa watoto ambazo mshirika hawezi akazipata.
It's true.
Yaani hata uwe mshirika unaye umejitoa kinamna, as long as roho yako haijakuwa 100% connected na mtu wa Mungu au madhabahu hiyo, usitegemee kutembea kwenye vitu unavyovitarajia au unavyoviona mtu anavifanya.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni moja. Hebu tuongelee jambo la mwisho tumalize kwa leo.
Ndio. Ndio.
Inawezekana vipi Malisa, Kevin mpo Arusha, baba yako wa kiroho yuko Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Mtu anajiuliza nafanyaje hapa sasa? Yaani connection hii, yaani kama mnaweza mkamsaidia mtu kwamba yeye yuko mbali, mtu yupo labda Mwanza sasa hivi anataka kusubmit kwako Kevin, anataka kusubmit kwa Malisa.
Niongee tu kitu kidogo tu kwa kibinadamu, alafu pastor najua yataingia atamalizia.
Ndio. Atamalizia. Ndio.
Kwa mfano, kuna mtu anayejiuliza swali kama hilo, na mimi nitauliza swali kwamba wewe, mfano mimi ni Mnyakyusa, sawa, lakini naishi Arusha, babangu yuko Mbeya.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kwa sababu siko Mbeya, yule nilivyoondoka Mbeya yule sio babangu tena, kwa sababu nimehamia Arusha.
Hapana. Hapana.
No, hapana, kinachomata ni connection, mawasiliano. Uko connected na nani? Kwa ukiwa connected haijalishi distance. Na bahati nzuri sana ni kwamba ulimwengu wa roho hauna distance.
Hauna distance.
Yes.
Okay, mimi nachotaka kumweleza cha kwanza, amini.
Pastor, karibu.
Unapoamini, imani yako itakufanya uwe karibu na sisi. Hicho ndio kikubwa zaidi kwa mtu ambaye yuko mbali, kwa sababu kuna watu kama Apostle alivyosema, ulimwengu wa roho hauna umbali, ila cha msingi ni mawasiliano. Amini alafu tuwasiliane, kwa sababu alipo kama mimi babangu nilimfuata Dar es Salaam. Nilipomfuata Dar es Salaam kuna kitu alitamka kilichonifanya mimi naye mpaka leo tuko pamoja.
Tupo pamoja.
Yaani sijiulizi muda wote namwambia baba, hata kama nini na baba ni moja mbili, mbona mwanangu fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, fanya vile. Unahitaji kuamini, alafu cha pili submit, alafu cha tatu fuata rules. Yani unavyoagizwa wewe na babako lazima muwe connected.
Yeah.
Eh? Kumbuka chanzo cha huduma zote tano ndani ya Kristo, ya kanisa ni Kristo, jiwe kuu la pembeni. Anaingia maagano na watu. Hata Yesu alipomwambia Petro, amwambia Petro, alisema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Najenga kanisa langu.
Manake katika mwamba huu nitaingia agano ambalo kanisa langu, no one malango ya kuzimu hayawezi kushika.
Yes.
Lazima ujue, ili uweze kupata access lazima uwe kwenye agano.
Ndio.
Yeah.
Agano ndo litanipa access mimi na wewe kuweza kucooperate na uweze kuchanua.
Ndio.
Agano lilianza na Ibrahim na lina tabia ya kuongezeka,
Ndio.
Yeah.
Ndio.
linapanuka.
Ndio.
Yaani huwezi ukawa kwenye agano ukaacha kupanuka. Ibrahim akazaa Isaka, Isaka akaja akazaa Yakobo, akaitwa Israel. Israel sasa hivi huwezi kuhesabu, wako wengi mno. So I want to tell you the truth kwamba amini, submit, alafu cooperation, yani mawasiliano.
Mawasiliano. Yes. Yes.
Kwa mimi naweza nikamueleza hivyo.
Kwa ya mwisho kabisa, mtu mmoja anasema mimi nisha kusubmit kwa mtu wa Mungu, prophet, pastor, lakini ninahisi kama sikubenefit chochote. Yaani mnachoongea nyie kwake ni ndoto, kwamba mtu anaweza akatap sijui nini. Kuna mtu anasema mimi nishafanya hizi mambo, mbona ananiambia? Lakini shida ni nini?
Nataka nimweleze mtu kwamba unaweza ukawa unafanya jambo sahihi lakini sio mahali sahihi.
Oh, yeah.
Kabla hujaenda kusubmit, naomba muombe Mungu mahali ambapo kuna kufaa.
Yeah. Yeah.
Mungu yuko kila sehemu, ila muujiza wako hauko kila sehemu.
It's true.
Mbali na hivyo, nataka nikueleze kwamba hamna mwanadamu ambaye ni kisiwa. Ukijitaka kujidanganya kwamba ni kwa maombi yako na nguvu zako na uwezo wako, hautofika. Sisi wote tunahitajiana.
Yeah.
Mwili wa Kristo unahitajiana. So unamhitaji mtu akusaidie. Usiwe, kinachotusumbua Watanzania ni kiburi.
Mm.
Pride. Tuna kiburi sana. Tunaona kama kwanza mtu anakupima kwa muonekano cha kwanza. Akishakupima kwa muonekano, anakupima kwa namna unavyo, labda unavyoomba na anavyo, anaamini kabisa yeye ameomba kuliko wewe. Amefunga mifungo kuliko wewe. Yaani ameshajiaminisha akidhani kwamba grace, neema inatokana na hivyo vitu. Neema ni neema tu. Hata tulivyookoka ni kwa neema, hatujaihangaikia wokovu sisi.
Yes. Yeah. Yeah.
Amehangaikia mwingine.
Yeah.
That is what it means. Grace ni kwamba mtu mwingine ameshahangaikia, wewe unakuja kuenjoy the fruits.
Yeah.
Kuna mtu ameshafunga vya kutosha. Kuna mtu amemlilia Mungu, kuna mtu amekutana na Mungu. Wewe unachohitaji ni kuja tu kutumika.
Yeah.
Serve. The best way of impartation duniani ya kupokea unachotaka kutoka kwa mtu sio kwenda kuwekewa mkono, ni kumtumikia mtu.
Yeah. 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 Yeah.
Elisha alimtumikia Elia.
Yeah.
Petro alimtumikia Yesu. Timothy alimtumikia nani? Paulo.
Yes.
Hamnaga kitu kama njoo nikuwekee tu mkono ondoka, itakuwa haiwezekani. Lakini ukisubmit, ndo tunaongelea submission ni nini? Kuwa chini ya mtu, kufuata yanayotamkwa, kuendana na huyo mtu, kutumika. The best impartation ni pale ambapo unajifunza kwa kuona.
Yes. Yes.
Naomba waombee watazamaji wetu kwa dakika moja afu tumalize.
Kalabosedaya tukraiba
Father, I pray in the mighty name of Jesus.
Thank you Jesus.
sovranizia bosaka
Thank you Lord.
Neema iliyo juu yetu ikawe juu yenu.
lakrabosha
Katika jina la Yesu.
Kwa yeyote ambaye amekubali na aliyeamua na
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
kuamini tunachokisema, Bwana Yesu, kwa kuwa kimetoka kwako, tunaomba achilia impartation,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabasha lima sabate
Thank you Jesus.
neema ya kulijua kweli na kujiunganisha katika agano hili.
pola disato takoto shakarebo
Yes.
In Jesus mighty name, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
saka kabrotisa jina la Yesu. Thank you Jesus.
Amen.
Just kuongeza kwa mtu ambaye anaweza kusema, hivi vitu vikoje? Yaani wape mimi dakika moja tu. Prophet Edd Branson amesubmit kwa another prophet, na prophet yule kasubmit kwa another man of God. Ila naomba namuongelee babangu. Chochote ambacho mimi nishai kupitia sio kipya. Kuna mtu amepitia. Nikija nikakwambia nimemwona Bwana Yesu, I'm not the first. Kuna mtu ameshamuona kabla yangu.
Yeah.
Nikija nikwambia nimemwona Uriel, nimemwona malaika nani nani. Nikija nikakwambia chochote unachoona kuna mtu ameshavifanya yani sana.
Yeah.
So mimi I'm just enjoying benefits zake. Yani nilivyo submit kwake ndo mambo yakaanza. So my point ni nini? Ni vigumu sana mtu kuweza kuwa na, for example, una karama ya uponyaji alafu watoto wako wasio na karama ya uponyaji.
Yeah.
Ni vitu vigumu.
It's true.
Yaani unapata unachokila, unachokula ndo kinachokufanya uwe, si ndio?
Yeah.
So mtu yoyote ambaye anajiuliza, ndo narudi tena kwamba wewe unaona una wito nini kwa uinjilisti?
Yeah.
Tafuta mwinjilisti. The best way. Yaani tumsaidie mtu.
Yeah.
Unatamani the prophetic neema ya kinabii, mtafute nabii. Ukaona sasa kwamba neema ya kinabii ni nzuri, lakini unahitaji zaidi ile the supreme anointing, ile high anointing, the angelic.
Oh, Jesus.
Omba the angels of God Ministries.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana. Ninawapenda. Shalom.
Shalom.
Shalom.